Nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 7, wa 8 na wa 9.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza Na
Akawaambia,
akawaambia,
si kazi yenu kujua nyakati wala majira,
si kazi yenu kujua majira
wala nyakati, Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake
wala nyakati Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe,
mwenyewe, lakini mtapokea nguvu
lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa akitazama,
Akisha kusema hayo, walipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kutoka machoni pao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake wakati anaondoka. Akawaambia, si kazi yao kujua majira wala nyakati. Maanake walikuwa katikati ya maswali ambao walikuwa wanajiuliza itakuwaje na inakuwaje. Lakini anasema atakuja juu yenu Roho Mtakatifu, ambaye huyo sasa akishakuwa juu yenu, manake mtakuwa mashahidi. Akishakuwa mtakuwa mashahidi, na si tu mashahidi, manake huyo atawajulisha kwenye maeneo au mazingira au nyakati au muda kulingana na mahitaji yaliyopo. Yeye ndiye atakayetembea pamoja na nyie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kuanzia Yerusalemu mpaka Uyahudi wote, maana yake popote utakapo. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, si nafsi tu. Mungu akupe neema ukanielewa. Roho Mtakatifu si tu kwamba ni nafsi ya Mungu, ila ni Mungu mwenyewe. Katika ule utatu wa kiungu, katika ule utatu wa kiungu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unapozungumza Roho Mtakatifu katika ule utatu wa Mungu na yumo, kwa ni nafsi ya Mungu kiutendaji. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na ule mstari wa 3 na wa 4.
Matendo ya Mitume sura ya 5 Mstari wa 3.
Mstari ule wa 3 na wa 4.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako?
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani
Amekujaza moyo wako
amekujaza moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
na kuzuia kwa siri
Sehemu ya thamani ya kiwanja
sehemu ya thamani ya kiwanja?
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimeuzwa
thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
thamani haikuwa katika uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Haleluya.
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Hukumwambia. Angalia sasa, anasema umemdanganya Roho Mtakatifu, lakini anasema hukumwambia uongo mwanadamu, ulimwambia Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa maana kunapozungumza unazungumza Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya Mungu kiutendaji, kiungu, kiutendaji. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anazo sifa zile ambazo Mungu anazo. Haleluya.
Amen.
Ana sifa kama zile ambazo Mungu anazo. Mfano, tuangalie tu mfano kidogo. Roho Mtakatifu ana asili ya umilele. Asili yake ni ya milele, maana yake hana mwisho. Utaipata kwenye Waebrania sura ile ya 9 na ule mstari wa 14. Roho Mtakatifu ana asili ya milele, kwa hana ule mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukirudi kwa Mungu tunasema Mungu ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Na Roho Mtakatifu ni hivyo, ana asili ya umilele. Andika tu haya maandiko, Waebrania 9 mstari wa 14. Lakini inasema yupo kila mahali. Mmoja nisomee Zaburi ya 39. Zaburi ya 39 mstari wa 10. 39 Zaburi Mstari ule wa 10.
Mstari wa 10.
139 mstari wa 10. 10. Tunamzungumza Roho Mtakatifu.
Neno la Mungu nasema, huko nako mkono wako
Huko nako mkono wako huko nako mkono wako utanifanya, utaniongoza,
utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika.
na mkono wako wa kuume Utanishika. Kwa anayezungumzwa, maanake yuko kila mahali ambapo mtu anakwenda, popote anapokuwa, kila mazingira, kila mahali Roho Mtakatifu yupo. Na si kwamba yupo kwa wakati fulani. Muda wote, wakati wote yupo. Bwana Yesu asifiwe.